Seoul. Korea Kaskazini imeonya leo kuwa itajibu vikali juhudi za Marekani kuongeza nguvu zake za kijeshi katika rasi ya Korea. Katika taarifa iliyochapishwa kwenye shirika la habari la serikali KCNA, waziri wa mambo ya nje wa Korea Kaskazini Choe Son-hui amesema Marekani inafahamu kwamba inacheza mchezo wa kamari ambao baadaye watajutia. Waziri huyo wa mambo ya nje wa Korea Kaskazini pia ameukosoa mkutano wa kilele uliofanywa na Marekani na washirika wake Korea Kusini na Japan, ambapo viongozi wa nchi hizo tatu waliionya Pyongyang juu ya kufanya majaribio ya silaha za nyuklia na kuahidi kutoa ushirikiano wa ulinzi. Choe ameongeza kuwa luteka za kijeshi za nchi hizo tatu zilishindwa kuitisha Korea Kaskazini na kwamba siku zijazo zitajibiwa vikali. Vienna. Mkurugenzi mkuu wa shirika la kimataifa la nishati ya atomiki IAEA Rafael Grossi amesema anatumai kuwa ziara iliyopangwa ya kwenda Tehran kama sehemu ya uchunguzi wa madini ya urani yaliyopatikana nchini humo bado itafanyika. Kauli yake inatokea baada ya Iran kuonekana kutilia mashaka uwepo wa ziara hiyo. IAEA imekuwa ikiishinikiza Iran kutoa majibu kuhusu uwepo wa nyenzo za nyuklia ambazo hazijawekwa wazi kupatikana katika vinu vitatu vya nyuklia. Ujumbe kutoka shirika hilo la Umoja wa Mataifa ulitarajiwa kufanya ziara Teheran mwishoni mwa mwezi huu, lakini mkuu wa nishati ya atomiki wa Iran Muhammad Eslami ameeleza kwamba hakuna ziara kama hiyo iliyopangwa kwa sasa.